Promova TV, a home of testimonies.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo Bwana Yesu alinituma na akaniambia ni waonye watumishi wa Mungu ni jambo ambalo alitangulia kunionya mimi na kunipa tahadhari katika utumishi huu, lakini pia akaniagiza ni waonye na watumishi wa Mungu wengine ambao wamekusudia kumtumikia Mungu katika roho na kweli, ili utumishi wao uwe na faida. Bwana Yesu aliniambia mambo haya ni ya muhimu sana kuzingatia. Akaniambia nijiepushe sana na tamaa ya fedha. Kinachosababisha watumishi wengi wakaingia kwenye mitego ya shetani ni kunia makuu, kuwa na tamaa ya fedha bila kujali uwezo walionao, bila kuangalia uwezekano wa wao kupata hizo fedha, bila kujali vyanzo vya mapato yao. Kwa hiyo watu walio na wenye kunia makuu kupita uwezo lazima wataanguka tu kwenye mitego ya shetani. Biblia inasema kwamba hali watu wakipenda fedha wameangukia katika mitego ya shetani na kujichoma kwa maumivu mengi. Katika kitabu cha Timotheo, wa kwanza sura ya 6, Biblia inasema hivi, sura ya 6 mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo na saburi, upole. Piga vile vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana Yesu alisema ni waonye watumishi wa Mungu ambao wana nia makuu kupita uwezo wao, wanatamani fedha kupita kuliko nyakati za Mungu za wao kubarikiwa. Wengi sana wanatamani kupata, kufanikiwa kama fulani alivyofanikiwa, kuwa na kitu fulani kama mtu fulani aliye nacho. Sasa Mungu ameonya. Jambo hilo limewafanya watumishi wengi kuanguka katika mitego ya shetani. Na shetani kwa kutazama jinsi watumishi wa Mungu wanavyokuwa na tamaa na fedha, amewatuma mawakala wengi sana. Bwana Yesu mimi alinionya akasema, shetani ana uwezo wa kutuma mjumbe wake ndani ya kanisa, akaonekana ni mtoaji mzuri, ni mtu mwenye kuwezesha kazi ya Mungu, ni mtu mwenye kusaidia, lakini maisha yake ya kiroho yakawa ni hovyo, yakawa ni mabaya. Sasa kuna wakati huyo mtu ambaye amewekeza sana, amemtegemeza sana mtumishi wa Mungu, amefadhili sana kazi ya Mungu, amewezesha kwa namna mbalimbali, mwisho wa siku atafanya jambo au atatenda dhambi ambayo itaathiri mwili wa Kristo. Sasa mchungaji ambaye pengine hatapata ujasiri chini ya uongozi wa Roho wa Mungu kumuonya, atajikuta hawezi kusema lolote. Sasa kwa kadiri kanisa wanavyoona, tayari inasababisha manunguniko ndani ya kanisa, inasababisha masengenyo ndani ya kanisa, inasababisha vikundi vikundi ndani ya kanisa, lakini pia inahalalisha, inafanya watu wahalalishe kutenda dhambi ndani ya madhabahu. Ndio maana tutasikia wengi wanasema, mbona fulani alifanya hivi hakuonya, mchungaji hakusema chochote, mchungaji hakumuonya. Kwa hiyo hiyo inamfanya shetani apate mlango wa kuingia ndani ya madhabahu. Sasa chanzo ni nini? Ni watumishi wa Mungu kupenda fedha. Mimi binafsi alinionya akasema, jiepushe, ukitaka nitembee na wewe mpaka mwisho. Akasema ujiepushe na mambo makuu matatu. Mojawapo ni kujiepusha na swala la sadaka. Uridhike, akaniambia uridhike na viwango. Mimi Mungu ninamtoa mtu chini na kumpandisha juu, ninamtoa hatua kwa hatua, hatua kwenda hatua, kwa kadiri alivyo na uwezo wa kuzimaintain ama kuzimudu zile baraka. Wengi wanapopata vitu vingi, wanapobarikiwa sana, wanajikuta kwamba wanaangukia kwenye majivuno, kwenye kudharau wengine, Kukosa muda wa kumtumikia Mungu, wa kumwomba Mungu, fedha au zile baraka zinaanza kuwaondolea muda wa kumtafakari Mungu, muda wa kumtumikia Mungu. Wanakuwa bize na miradi, wanakuwa bize na hiki na kile, mwisho wa siku wanapoteza muda kabisa wa kumtumikia Mungu, hatimaye wanaanguka katika mitego ya shetani. Unashangaa mtu huyu aliyekuwa wa kiroho, aliyekuwa akihamasisha watu katika maombi, anafundisha neno la kweli, mwisho atabaki na neno moja tu, neno la kubarikiwa. Jumapili kubarikiwa, Jumatano kubarikiwa, Ijumaa kubarikiwa, iwe ni kwenye maombi tuombee mafanikio. Na kwenye vipengele vya ishara za kujua mtumishi aliyekwisha kutekwa, ambaye yuko chini ya mateka ya shetani, ni vile utakavyokuwa unamuona amewekeza sana, anatia, yani anatumia muda mwingi na nguvu nyingi kwa ajili ya mafanikio tu. Sio kwamba ni mafundisho hayo ni mabaya, hapana, sio kwamba ni mabaya, lakini hayo yote yanatakiwa yakae katika msingi wa utakatifu, yajengwe katika msingi wa utakatifu. Sasa watu wakiwa wanafundishwa tu kubarikiwa, kuinuliwa, kupata vitu vingi, magari, majumba na nini, ndio utakuta wako bize, hawawezi kuomba tena. Kila mtu anapambana apate gari, apate nyumba, apate magari. Hivyo vitu ni vizuri, lakini vitembee katika msingi wa utakatifu. Cha msingi ni neno la kweli linaloweza kumkamilisha mtu, kumjenga mtu amuone Mungu. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya mtazidishiwa. Kwa hiyo akaniambia swala la pesa, kutaka kuwa na pesa, vitu fulani fulani, unataka kuwa na vyombo vingi kanisani, muziki mkubwa, unataka uwe na jengo kubwa, unataka ujenge nyumba nzuri, unataka uwe na gari, unataka ujenge jukwaa kubwa. Mwisho wa siku unaanza kutumia njia zilizo nje ya mapenzi ya Mungu katika kupata hiyo fedha. Ndani yake ndo kunaingia ushawishi, vitisho, uongo. Unawaidia watu uhuru, unawaidia watu mafanikio, lakini hawawezi kupata mafanikio wakiwa nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya kanuni za Mungu za utakatifu. Kwa hiyo akanionya kwamba shetani amepata nafasi ndani ya madhabahu na kuwaondoa watumishi wa Mungu wa kweli kwenye kusudi la Mungu kwa kutaka fedha. Paulo alionya na watumishi wa Mungu wengi walionya kwa habari ya kuwa na tamaa ya fedha. Wengi wameanguka, hata wanapopata hayo mafanikio wanaanguka katika hali ya majivuno, katika hali ya dharau, kudharau wengine. Wanaanguka katika majivuno na dharau. Mwisho wa siku wanapoteza neema na Roho wa Mungu anawaacha, wanabaki wanatembea peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, askofu, mchungaji, mwinjilisti na mtumishi yeyote ambaye umekusudia kumtumikia Mungu na kuwa na tumaini la uzima wa milele, lazima tuyaangalie mambo haya ambayo ndiyo yamemuondoa Mungu na yametutenga na baraka za Mungu, na tunaona kawaida. Tunaona kawaida kwa sababu tumetiwa moyo na watumishi, tumetiwa moyo na wale ambao wanatuongoza. Biblia inasema kwamba wawaongozao ndio wawapotezao watu hawa, na hao walioongozwa nao wamepotea, wamepoteza ramani. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu umekusudia kuzipata baraka za Mungu za kweli, lakini pia kuwa na tumaini la uzima wa milele, lazima uzingatie haya, uridhike, usiwe na tamaa ya fedha. Bwana Yesu alinionya na akaniambia, waonye watumishi wangu ili wasije wakanitumikia bure, wakapoteza tumaini la uzima wa milele. Kwa maana yeyote apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili, atavuna mwili, atavuna uharibifu, lakini apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kulipokea hili. Lipokee ikiwa unatamani siku moja umuone Yesu kwenye maisha yako, lipokee.